Karibu sana kwenye Bayboy TV. Hii hapa ni Bayboy TV na hii ni Technology Session. Ebana, kila siku zote nimekuwa nikiunlock vitu vikali. Wewe kazi yako ni moja tu, ni kubonyeza neno subscribe hapo chini, ili nikiwa naachia ujanja ujanja na udambwe udambwe unakuwa mtu wa kwanza kuupata. Ebana, leo nataka nikuonyeshe the way njia rahisi ambayo uta download video kutoka mtandao wa YouTube bila kuwa na application yoyote. Bana, ambacho unatakiwa uwe nacho, inatakiwa ingie YouTube. Sorry, kama unavyoona nimeifungua YouTube application yangu. Maybe unataka udownload wimbo fulani, maybe mimi nataka ni download wimbo wa Billnass na Whozu. Yeye. Yeye kama unavyoona wimbo umefunguka tayari, na huu wimbo nataka ni download. Kwa nitachopiga, nitapiga hapa kwenye share. Itakuja vitu tofauti, itakuja copy link, WhatsApp, Gmail, Bluetooth, save as PDF na vitu kibao, makorokoro kibao. Ila ambacho nahitaji nacho ni cha kwanza cha copy link. Tayari wananiambia hapa chini kwamba copied. Kwa hiyo nitachokifanya, nita move, nitatoka pale. Tayari nisha copy link ya huo wimbo na nahitaji ni download video. Kwa hiyo nitarudi back. Nitakuja nifungue search engine yoyote, maybe Google Chrome. Google Chrome tayari ishafunguka hapo. Kwa hiyo ambacho nakisave ni ambacho nataka nikiandike hapo ni website inaitwa nen.savefromnet.net kama unavyoiona, alafu nita click, itaanza kuload hiyo website husika. Kwa hiyo kama unavyoona website imekuja hapo, ambacho nakifanya nakaa nimebonyeza hiyo sehemu alafu napiga paste. Nikishaweka hivyo itaanza kuload yenyewe, alafu nasikilizia itakuwaje. Kama unavyoona moja kwa moja ngoma imekuja huku, imeniletea download, imeniletea hizi options za kudownload. Kwa hiyo unaweza nikachagua hii ya high quality ambayo ni high quality. Sorry. Imeanza kudownload tayari. Tunaweza tukasubiria afu tukaangalia. Tunaweza tukasubiria afu tukaangalia kama itaingia kule kwenye gallery. Inaendelea kudownload huku, inaonekana imebakiza dakika moja kuweza kudownload. Nataka twende wote tuone kama itakuwa imejisave kwenye gallery au kama itakuwa imeingia kwenye memory ya simu yangu. Nataka twende wote tukaone. Bana, ni njia simple ambayo itakusaidia wewe. Okay, ananionyesha tayari. Kwa hiyo ambacho nakifanya, nakuja huku kwenye files zangu. Kama unavyoona nafungua tayari video ndio ishafika, hii hapa iko juu, ila sitaweza kuifungua kuweza kuiplay kwa sababu wanaofanya YouTube wanajua kwamba kuna vitu vinaitwa copyright. Unapoplay kazi ya mtu ambaye amewekea hatimiliki, inaweza ikakukost katika ufanyaji wako kazi na YouTube. Ebane, mimi sina mengi ya kukuonesha tofauti na huo udambwi. Naomba usikose kunisifia wala kuniponda kwenye comment section. Bye.